Mtazamaji wa Riyadh TV, kama ambavyo nimekuambia kwamba katika haya mabanda ambayo ndani yake kuna vyuo mbalimbali, na hapa sasa hivi tumekuja katika chuo kikuu cha Zanzibar, Zanzibar State University SUZA. Tupo hapa na tupo na moja miongoni mwa wahusika ambao wanafanya mambo mbalimbali hapa, wanawapa wanafunzi elimu kuhusiana na masuala mazima ya kozi zinazotoka vyuoni na vitu vingine kama hivyo. Yeye atajitambulisha, halafu mimi nitakuwa na maswali mawili matatu niweze kumuuliza kwa niaba yako ili uweze kunufaika na kile ambacho kinatolewa hapa katika banda hili la SUZA. Kakaangu, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa faida mtazamaji wa Riyadh TV, mumwambie kwa kifupi sana unaitwa nani, lakini pia ni nani hapa wewe?
Jina langu ni Ali Shauri Jecha, ni afisa udahili na nipo hapa katika chuo chetu cha State University of Zanzibar, SUZA kwa Kiswahili tunaita Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar.
Haya, asante sana. Kwanza tunataka kujua mwamko wa Wazanzibari, mwamko wa wanafunzi juu ya kuja kupata taaluma ama elimu ya udahili kwa mwaka huu ambao unaenda kuanza.
Mwamko unakuwa kadri miaka inavyokwenda, na mwamko unakuwa mkubwa na unakuwa sambamba na matumizi ya hizi tunasema digital platform, kwa sababu tunaondoka katika masuala ya kutumia mambo ya makaratasi na nini. Kwa hiyo unakuwa mwamko na uelewa wa kozi na namna ya kutumia hizo digital platform katika kufanya application.
Wengi wanaamini SUZA ni ile ile ya miaka yote. Kuna utofauti gani wa SUZA ile tuliozoea? Kuna vitu gani ambavyo vya kujivunia na vipya ambavyo vinaweza vikaleta ushawishi mwanafunzi kuja kujifunza SUZA?
SUZA kwanza ni iko tofauti. Iko tofauti sana na hii tofauti, lakini utofauti wa chuo cha SUZA unafanyika mwaka hadi mwaka. Yaani aliyekuweko mwaka jana akija mwaka huu anaona kuna tofauti, na mwaka huu akija mwakani anaona kuna tofauti. Kwa mfano, tulikuwa na program kama 9 tu za bachelor degree. Sasa hivi tuna program 19 ambazo wanafunzi wanaomba, na program moja bado mambo madogo hayajakaa sawa, lakini inaweza ikatoka mwaka huu. Program mbili ambazo mwaka huu zimeongezeka, ndio huo tofauti ninaokuambia. Mwaka jana tumeongeza program moja ya Entrepreneurship and Innovation. Kwa hiyo aliyokuja mwaka jana anaona SUZA kuna bachelor degree 18, lakini akija mwaka huu anaona kuna bachelor degree 19 na 20 iko mbioni. Kwa hiyo tumeongeza degree ya mass communication, lakini iko njiani ya medical lab. Taratibu zikikamilika ndani ya chuo itatangazwa nayo na wanafunzi wataomba. Kwa hiyo kuna tofauti mkubwa sana.
Hongereni sana kwa kuweza kuwafikia jamii na vitu vipya kadri inavyokuwa mambo yanakwenda, na basi na vitu vipya vinaongezeka katika chuo kikuu cha SUZA. Lakini kuna baadhi ya malalamiko kwa baadhi ya wanafunzi au baadhi ya wazee, wanasema kwamba kuna kozi ambazo ukiwa unasoma wanatarajia ukisoma ukitoka nje ukikosa kazi serikalini uweze kujiajiri mwenyewe. Ni zipi kozi ambazo mwanafunzi akija kusoma kuna uwezekano mkubwa hata asipoajiriwa serikalini anaweza kujiajiri mwenyewe?
Asante sana kwa swala zuri. Kiukweli swala la kujiajiri ni utayari wa muhusika. Alafu pia ni umefika wakati sasa tubadilishe mindset zetu, kwa sababu wanaosoma universities kweli wanasomea profession, lakini professions zinawapa uwezo mkubwa wahitimu wa kujiajiri. Kinachotokea ni utayari na mindset zetu zilivyo, kwamba kila mtu akishatoka chuoni yuko na hamu ya kuajiriwa, lakini kozi karibia zote zinamfanya mtu aweze kujiajiri. Mimi nikupe mfano, tuna bachelor degree ya Tourism Management and Marketing. Wapo wanafunzi wetu waliofanya bachelor degree na wana makampuni wamefungua. Tena kufungua kampuni, yani sio kampuni ya kwamba utumie pesa, ni ofisi tu ya kuoperate mambo ya kitalii. Na wapo na sasa hivi wanaendelea vizuri. Tunapokea watu washasoma mpaka PhD wanakuja kufanya bachelor ya tourism kwa sababu wanakuambia hii nataka nifungue kampuni ni operate masuala ya business. Lakini sambamba na hilo, katika kusupport masuala ya ama kusupport jitihada za serikali na kampeni ya kuhamasisha vijana waweze kujiajiri, SUZA tumeanzisha programu ya Entrepreneurship and Innovation. Hiyo ni program kama programu yenyewe mwanafunzi anasoma miaka 3 ya bachelor, lakini pia tuna mkakati wa kuingiza masomo ya entrepreneurship kwenye kila kozi ya degree, kwamba kwenye kila kozi ya degree mwanafunzi ajifunze ujasiriamali. Sasa ukiachia kozi ya utalii, nimesema social work, wapo watu wamefungua NGOs zao na wanaendesha maisha yao kwa NGOs hizo Kuhusiana na namna ya kujenga ustawi mzuri kwa jamii. Ualimu ndo sikwambie advantage zake ambazo ziko nje hata kama hujaajiriwa. Kwa hiyo hakuna programu ambayo haimjengi mwanafunzi kwenda kujiajiri. Ila kinachotokea hapo ni utayari wa mtu na hamu yake kwenye ama kujiajiri au kuajiriwa. Lakini kwa ufupi, kozi zote ambazo tunaofa basi zinamjenga mwanafunzi kujiajiri.
Kwa upande wa scholarship ambazo pengine zinakuwa zinatolewa aidha kwa kupitia SUZA au kupitia serikali kwa ujumla, SUZA kama SUZA mnasimamaje kuwasaidia wanafunzi kuhusiana na upatikanaji wa scholarship hususan kwenye masuala ya ile elimu ya swala zima ya scholarship?
Tuna platform. Kwanza ni kwambie ndugu mtangazaji, platform kama hii ya maonyesho inakuwa ndo fursa kubwa sana kwa chuo kukutana na wadau wengine wa elimu, kuanzia wanafunzi, wazee, wadau wa elimu ya juu na taasisi nyingine ambazo zinahusika kwa njia moja ama nyingine katika masuala ya elimu. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ni la msingi na la muhimu, sisi tunafanya jitihada hiyo, lakini na nyinyi kama waandishi muifanye kuzidi kuhamasisha wanajamii kushiriki katika maonyesho ya kitaaluma. Yaani washiriki kadri ya uwezo wao kwa wingi sana, kwa sababu anayekuja hapa akiondoka anaondoka na fikra nyingine tofauti na alizotoka nazo nyumbani. Kwa hiyo kwa mnasaba wa swala lako, maonyesho haya pia tunatumia kama ni fursa ya kufahamisha watu kuhusiana na yanayoendelea vyuoni ama SUZA ama kwengine, lakini hasa katika swala la scholarship pia tunafanya. Lakini kama haitoshi, pia wanafunzi ama yoyote ambaye yuko interested na scholarship zinazotolewa ama SUZA au SUZA ikishirikiana na chuo kingine, wanafika katika ofisi zetu, wanafahamishwa na ikibidi hata kuombewa wanaombewa. Mimi binafsi ninazungumza nishatumika kuwaombea watu scholarship na tunafanya. Kwa hiyo tunawasupport. Kinachotokea wanaolalamika au vipi ni kwamba mtu anamsikia fulani hajaja kule chuoni akapewa maelekezo. Kwa hiyo tunawakaribisha waje, nayo masuala yanawezekana.
Swali la mwisho, kwa upande wa ushirikiano wa ndani na nje, chuo cha SUZA kwa sasa hivi imepiga hatua kwa kiasi gani kiujumla?
Kila siku zikenda tunazidi kuboresha mahusiano ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tuna exchange program nyingi, tunapata wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali. Sasa hivi ndani ya Afrika nchi nyingi tuna wanafunzi wanatoka nchi za Ulaya kama Beirut University Ujerumani, kuna wanafunzi wanaenda na kurudi India, wetu wanakwenda kusoma na wao wanakuja. Yani vyuo vingi kwa ufupi, kuna MOU nyingi tayari chuo imeshaingia na vyuo mbalimbali kama Uturuki na nchi nyingine. Kwa hiyo masuala ya mahusiano na vyuo, exchanging program na vitu kama hivyo, chuo inazidi kuimarisha kadri miaka inavyokwenda mbele.
Nikushukuru sana.
Asante sana.